Uhalisia na tafiti vinaonyesha kwamba wanawake nchini hufanya kazi kwa masaa mengi zaidi kuliko wanaume, kuanzia kati ya masaa yasiyopungua 18 kila siku. Aidha, Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto ya mwaka 2000 inaeleza kwamba wanawake hufanya kazi kwa saa nyingi ikilinganishwa na wanaume. Pia unapaswa kutambua kwamba asilimia 80 ya nguvu kazi katika maeneo ya vijijini ni wanawake ambao huzalisha asilimia 60 ya akiba yote ya chakula. Lakini licha ya juhudi kubwa wanazofanya ili kujikwamua kiuchumi, wanawake nchini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine hupelekea hata kuhatarisha afya, ndoa zao na juhudi za kujikwamua kiuchumi kuonekana ni bure kabisa. Hivi sasa ndani ya jamii, kilio kikubwa kutoka kwa wanawake hususan wajasiriamali ni changamoto mpya ya uwepo wa mikopo umiza inayotolewa na watu binafsi mitaani, ambayo imetajwa kuwa chanzo cha ndoa nyingi kuwa hatarini kuvunjika kutokana na baadhi ya wanawake kuweka dhamana samani za ndani na hati za nyumba na kusababisha migogoro kwenye familia na kulazimika kukimbia na kutelekeza familia zao. Mariam Senkondo, Vumilia Mtambalike na Petronia Rafael, hawa ni baadhi ya wanawake wapambanaji katika manispaa ya Shinyanga wanaoeleza kuhusiana na uzoefu walioupata kuhusiana na mikopo kausha damu, mikopo umiza na kipi kinawapelekea kukimbilia mikopo hii licha ya kujua madhara yake, na ombi lao kwa serikali na watoa mikopo ya aina hii.
Watusaidie sisi wakina mama tutoke kwenye hiyo hazma ya mikopo na kuchukuliwa vitu. Mfano unasema unaenda benki, unataka kuchukua labda kiasi fulani, unaambiwa ulete hati ya nyumba, huna hati ya nyumba, unaambiwa ulete hiki, huna. Kwa hiyo sasa inakulazimu mtu na wewe una shida zako uende kuchukua hiyo mikopo ambayo kwa riba bei ya gari ili uendeleze maisha yako.
Tunaomba serikali tuletee mikopo ya masharti nafuu. Kuhusiana na mambo haya ya mikopo ya kila siku inasumbua sana akina mama. Akina mama wengi wamekimbia familia zao, wametelekeza watoto, wametelekeza wanaume. Kwa hiyo tuko tunaomba serikali iangalie hili swala. Wanapokuja kufilisiwa, inapofikia kwamba mtu ameshindwa kulipa, inabidi akimbie kutokana na kwamba hela hana, mtaji hana. Kwa hiyo inabidi akimbie kuogopa kwamba kwa mume wake atadhalilika.
Kina mama wanakopa hela, alafu wanaambiwa kulipa riba za juu mpaka wanashindwa kulipa. Wengine wanasababisha ndoa zao zinavunjika, kufilisiwa vitu vya ndani kama vile kabati, viti na vitu vingine kama hivyo. Kina mama na washauri wapate elimu zaidi kuhusu hii mikopo ya juu, waache kujiingiza katika hiyo mikopo ya juu.
Naye mkuu wa dawati la jinsia la jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, Monica Sahele, anatambua uwepo wa changamoto hii kwa wanawake na kubainisha kwamba wanawake wengi hufanyiwa ukatili wa kiuchumi kupitia aina hii ya mikopo.
Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya ukatili, mara nyingi tumekuwa tukiona wakina mama wakifanyiwa ukatili, hasa ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo mimi naamini wakina mama wakiwezeshwa, huu ukatili wa kiuchumi utapungua. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Mbunge kwa kitu unachokifanya. Wakina mama wana changamoto kubwa. Lakini pia hapo hapo kwenye changamoto ya kiuchumi tumekuwa tukiona katika kesi zetu nyingi za kubaka, za kulawiti, wazazi wanakuwa na shida ya kiuchumi, kwa hiyo wanaona bora wachukue hela waharibu kesi. Lakini kama watakuwa wamewezeshwa, sidhani kama wanaweza kufanya hivyo vitu.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Salome Makamba, yeye anatoa ushauri kwa wanawake kuhusiana na mikopo hii ambayo anakiri kwamba imekuwa janga kubwa kwa jamii na kueleza hatua ambazo atazichukua ili kuhakikisha juhudi na nguvu kubwa za wanawake katika kujikwamua kiuchumi haziishi mikononi mwa wachache ambao hutega mirija ya unyonyaji kwa kivuli cha mikopo.
Niwaombe wanawake wenzangu, ninajua tuna shida nyingi, lakini ukweli ni kwamba mambo haya tusiende kwa pupa. Na hapa hapa niunganishe, tumeshasema sana, nimeshauliza bungeni kuhusiana na swala la kausha damu. Miongozo, kanuni na taratibu zipo za namna gani wanapaswa kuchukua marejesho ya mikopo yao. Na hii haihusishi kuchukua kitanda cha watoto, wala haihusishi kukufanya wewe ulale chini. Miongozo ipo. Changamoto ni kwamba watu wanapofika kwenye vyombo sahihi vya kupata ushauri wanakuwa tayari wameshavurugwa na watu hawa, inakuwa ni aibu ya familia. Mtu anaona family life liliwalo na liwe, ni mradi niondokane na changamoto hii. Lakini nalipokea na nitaenda kusisitiza tulitolee elimu, kwa sababu sasa limekuwa ni kama janga la kitaifa.
Kwa Kwa mujibu wa sheria ya mikataba sura 345 kama ilivyorejewa mwaka 2002, ni muhimu sana makubaliano yenu ya mkopo yakawa kwa maandishi, mali inayokopeshwa ijulikane wazi, na kama kuna riba na yenyewe ikawekwa bayana kwenye mkataba na muda maalum ambao itapaswa kulipwa. Ni muhimu sana kila mmoja akajadili na kila kitu kikajadiliwa na kuweka wazi kabla ya kusaini mkataba wa mkopo. Haki zijulikane, wajibu utambulike, na nini kitatokea endapo upande mmoja utashindwa kutekeleza au utavunja masharti ya mkataba. Unapotaka kukopa, usielekeze macho yako kwenye fedha au kitu utakachokopeshwa, bali elekeza macho yako, ufahamu wako, akili yako na moyo wako wote kwenye wajibu wako au masharti unayopaswa kuyatimiza na nini kitatokea endapo utashindwa kuyatimiza. Wanawake, msikubali kudanganyika. Kabla ya kukopa, ni vyema ukachunguza kwa kina aina ya mkopo unaohitaji na masharti yake, ili usiwe chanzo cha kuvurugika kwa maisha yako na kushindwa kuyafikia maisha fresh ambayo ni ndoto ya kila mmoja.